Naitwa Ngipu Dady, msimulizi wako wa simulizi za kusisimua. Napatikanika kwa namba za simu 0762742191. Namba hii inapatikanika WhatsApp. Simulizi ya leo, Nakupenda Mama Yangu. Sehemu ya kwanza. Ulipigana kufa na kupona kuhakikisha mwanao nasimama, na kwa maombi yako nilisimama tena. Niliumwa ndani ya miaka 3, ila tatizo lilianza kimasiala sana. Siku moja natoka kazini nikiwa navuka barabara. Nilipofika upande wa pili, ghafla nilianza kusikia kizunguzungu. Ikabidi nikae kwanza chini. Nilipoona hali imekaa vizuri, japo sio sana, nikamwita bodaboda ili anipeleke nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilibadilisha nguo. Bado nikiwa chumbani, mguu wangu wa kushoto ukaanza kuvimba. Yaani ulivimba kiajabu ajabu tu. Nikamwita mke wangu. Ni mke niliyefunga naye ndoa kanisani na nikazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Ndani ya ndoa tuna miaka 12. Alipofika alistuka sana alivyoniona. Kwa kuwa mama hakuwa mbali, nilimpigia simu. Akaja, wakanipeleka hospitali. Tulipofika hospitali, katika kupimwa sikuonekana na ugonjwa wowote. Kile kitendo, kila mmoja alibaki mdomo wazi. Hata daktari hakuamini kabisa. Akaanza kuongea. Sasa hapa sijui tutatibu nini, maana hakuna ugonjwa unaonekana na mguu umevimba namna hii. Nilimsikia daktari mmoja akiongea na mwenzie. Hata mwenyewe nilishangaa na kuishiwa nguvu. Lakini nipo kitandani, pia sina ujanja wa kufanya chochote. Nilitolewa pale hospitali na kurudishwa nyumbani. Ilipofika siku ya pili, mguu wangu ulianza kuuma. Yaani maumivu hayaelezeki kabisa. Nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Nilirudishwa tena hospitalini, lakini ilikuwa kama kazi bure tu, maana niliambulia dawa za kutuliza maumivu tu. Dawa za maumivu nazo hazikunisaidia kabisa. Maumivu yalikuwa pale pale. Nikarudi tena nyumbani. Nilipofika nyumbani, ikabidi mama pamoja na mke wangu wanipeleke kwa hawa wataalamu wa mitishamba, yaani waganga. Tulipofika huko, nilichoambiwa kuwa niliruka dawa wakati napita barabarani. Nikapewa dawa za kuoga, kunywa na kukanda mguu wangu, lakini sikupata huo uponyaji wote. Tabu ilikuwa pale pale. Nilikuwa nahisi ndio mwisho wangu umefika. Kikweli nilipoteza tumaini la kuishi tena. Mawazo mengi yalikuwa kwa mwanangu, jinsi nitakavyomwacha. Ndio kwanza nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Baada ya kuumwa kwa muda mrefu, mke wangu kipenzi aliondoka nyumbani pamoja na mtoto wangu bila hata kuaga anakokwenda. Alituacha mimi na mama, kila mmoja akiwa haelewi kinachoendelea. Mama yangu akaanza kupambana huku na kule hadi nikapona. Kikweli sijui nimeponea kwa mganga yupi, maana nilikwenda kwa waganga 17. Sasa sikujua ni yupi aliyeniponya. Mguu ulipona na kuwa sawa kabisa. Nikaanza kutembea na kufanya kazi zangu kama kawaida. Haikupita wiki, Siku moja usiku, mguu mwingine ulianza kuuma, yaani mguu wa kulia ulivimba kama ule wa kushoto. Huu sasa ulikuwa una maumivu sana. Usiku huo huo nilimpigia mama simu kwa kuwa sikuwa na mtu mwingine wa kunipa msaada. Mke wangu toka alivyoondoka hakuwahi kurudi kuja kuniona hata mara moja, na mama ndiye alikuwa msaada mkubwa kwangu. Baba yangu alikuwa haishi na mama yangu. Yeye alikuwa anaishi Bukoba na sisi tunaishi Moshi. Mama alipofika alinipeleka hospitali KCMC. Nilipofika hali ilikuwa mbaya zaidi. Nikalazwa pale na kufanyiwa vipimo, lakini bado ugonjwa haukuonekana. Bado mimi sikuwa najiweza kabisa. Hali ilizidi kuwa mbaya. Nikapelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, kama nitatoka hai au maiti. Nilikaa kwenye hicho chumba kwa wiki nzima. Baada ya kupata unafuu, ndio nikatolewa kule kwenye kile chumba na kurudishwa kwenye chumba cha wagonjwa wa kawaida. Baada ya vipimo vya kina, nilipewa majibu. Niliambiwa kuwa na TB ya mapafu. Nilianza kutumia dozi hadi ikaisha, lakini sikupata unafuu. Nikatolewa KCMC na kuletwa Muhimbili. Nikiwa Moshi, niliingizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mara mbili, na nilipotoka ndiyo maana nikaletwa Muhimbili katika kipindi cha mwaka mmoja. Sikuwahi kumwona mke wangu akija hata kunijulia hali. Muda wote nilikuwa nauguzwa na mama yangu kipenzi. Lakini nikiwa Moshi, kuna dada mmoja alikuwa jirani, alimuona mama akiwa na kikapu cha chakula akiniletea mimi hospitalini. Ikabidi amuulize, "Samahani mama, kila siku nakuona na kikapu cha chakula, huwa unakwenda wapi na hicho chakula?" Mama akamwambia, "Huwa nakwenda hospitali, mwanangu amelazwa huko." Baada ya kuelezwa kwa kuwa mimi nimelazwa, alikuwa ananijua, basi kila siku alikuwa anakuja kunijulia hali, hata nilipohamishiwa Dar es Salaam katika hospitali ya Muhimbili. Alikuwa anafunga safari kila mwisho wa wiki kuja kuniona, na siku nyingine alinijulia hali kwa kumpigia simu mama yangu. Alikuwa dada anayenijali sana. Sikujua kwa nini amekuwa mkarimu sana na kunionyesha upendo ambao nimeukosa kutoka kwa mke wangu kipenzi, tena niliyefunga naye ndoa kanisani, aliyesababisha nikauza gari yangu kwa ajili ya kugharimia harusi. Pia nikazaa naye mtoto mmoja, lakini hakutaka hata kujua ninavyoendelea. Nikiwa Muhimbili, hali ilizidi kuwa mbaya. Nikapelekwa tena kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kule nilikaa tena wiki nzima. Wagonjwa nilioingia nao hakuna aliyetoka hai. Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose sehemu inayofuata.